Na kwingineko kwamba shule ya wasichana ya Butere kutoka katika kaunti ya Kakamega wako tayari kwa michuano ya kitaifa itakayochezwa kaunti ya Kakamega. Na Butere ambao ndio mabingwa eneo la magharibi baada ya kushinda shule ya Madira kwa muda wa ziada bao 1-0, wanaimani kufanya vyema katika mashindano hayo. Butere na Madira wote watawakilisha eneo la magharibi kwenye soka ya wasichana, na washindi watatuzwa na kupewa nafasi ya kushiriki kipute cha Afrika Mashariki nchini Rwanda baadaye ya Agosti.
Hapa ni Butere Girls, hii ni shule yangu, nasoma hapa, nacheza ball. Mi ni captain wa team Red Commandos, nacheza defense. Na first nashukuru sana Mungu kwa umbali ametufikisha, juu amekuwa na sisi sana tangu tuanze zonals mpaka venye tumewin regionals. Then nashukuru Madam Principal, Madam Jennifer Omondi, amekuwa kielelezo mzuri sana, alitusupport both kwa uwanja hadi venye tukua kwa uwanja alikuwa anatusupport. Alafu nashukuru teammates wenzangu kujitolea, walikuwa committed kwa hadi waka make sure tumewin regional trophy.
Hao wanafunzi wetu wa Butere Girls nawaambia tu watarajie kikombe wakifungua shule, juu sisi tumejitahidi sana na tumeomba Mungu kutoka kitambo hadi tukuwa ienda nyumbani kutoka hii mwaka ianze, tukifocus tu kupata hiyo kikombe. So tunaenda tu kuconfirm hiyo kikombe tunaenda kubeba, wakirudi tutarudi nayo.
Tumeangalia makosa ambayo tulikuwa nayo katika mashindano ya region, na ndo tunarekebisha sasa, na tunatarajia kwamba tutakapokutana nao tutakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuwakilisha eneo hili vizuri.
I'm the chaperone of soccer team since the day I came to Butere Girls, that is from 2020. I've been with these girls since that time. Then 2023, Red Commandos, we have made it to the nationals. We are ready to fight. The guns are composed. They are confident enough for the cup.
We are in a Group A together with Dagoretti from Nairobi. We have Kombani from Coast, and we have Njabini from Central. The pool is not very easy, but our target is to finish position 1 so that we can play in the semis and get to the finals. The Red Commandos, the team, Butere Girls team is known as Red Commandos, and the name has maintained for long. It is just that maybe since 2014, the team has not come out strongly, but we want to thank the support from the principal. The team has come, and I want to tell the opponents that Butere Girls is back and they should be ready for a fight in the field.
Of course, the community surrounding Butere has been very supportive. The pride with which they receive our students when they come up from out there during the competition clearly tells us the society, the community around the school supports our co-curricular activities. Therefore, we want to welcome them as we go to Kakamega to represent this region in the nationals. We want to welcome them to visit us, to support us like they have always done, to cheer our girls, to promote this talent, because we want to ensure that these girls do not just excel in academics, but they also excel in the co-curricular activities, and they have done just that.
Vidosho hao wana raha.